وأسلم على إمام الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: وربك يخلق ما يشاء ويختار، الآية. ويقول المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم: دوروا مع كتاب الله حيثما دار، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله, amejalia kwa mara nyingine niweze kufika katika msikiti huu kupitia kwa uwalishi wa imamu wetu. Narudisha shukrani kwake vile vile na maratibu wote ambao kwamba tunaimarisha msikiti kama huu kuweza kunipatia fursa kama hii ya kukumbushana na kuelekezana katika baadhi ya mambo ambayo dini yetu ya Uislamu imetufundisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maneno niliyoyasoma anafahamisha ya kwamba wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea ya kwamba katika utendaji kazi wake yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, miongoni mwa kazi za Mwenyezi Mungu ni uumbaji, na ana namna ya anavyoumba. Yakhluqu ma yasha'u, Mola Subhana anaumba anachokitaka, wa yakhtar, kisha katika vile viumbe alivyoviumba huwa anachagua. Yakhluqu ma yasha, anaumba anaowataka, wa yakhtar, na kati ya wale aliowaumba huwa anachagua. Sasa unapofikiria Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuumba viumbe tofauti tofauti, kisha awe anachagua baadhi ya vile alivyoviumba, ni kumaanisha hivyo viumbe havifanani. Akawa Mola Subhanahu wa Ta'ala anachagua, ni kumaanisha mara nyingi unapokuwa na vitu kuanzia viwili kuendelea, ndio unaweza kuchagua, na kila anayechagua huwa anachagua kilichokuwa kizuri kuliko kile kingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ambayo ametufundisha ndani ya Qur'an ni Waislamu wachukue wakati wao katika kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada zote ambazo kwamba Waislamu wanafanya Ni kwa sababu ya kumtukuza Mola Subhana. Tunaposwali tunamtukuza Allah Subhana. Hata ile i'lan ambayo Waislamu wanafanyiwa ni ya kukumbushwa ya kwamba huyo Mungu anayewaita kuja msikitini ni Mungu mkubwa, ni Mungu anayefaa kuadhimishwa, ni Mungu anayetakiwa atukuzwe. Maana ya Allahu Akbar Waislamu ni nini? God is great. Na Mungu alivyokuwa anataka kutukuzwa, kuna baadhi ya vitu ambavyo kwamba ametuwekea hapa duniani kwa lengo la kumtukuza yeye Mungu, vitu kama vile na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala amevitukuza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka aheshimiwe, na kuonyesha kwamba yeye anataka kuheshimiwa, kuna baadhi ya vitu ameviumba na akavipatia heshima. Ala sabili mithal, Mola Subhanahu wa Ta'ala ametaka Waislamu watekeleze ibada zao ndani ya nyumba zake, na nyumba za Mola ni masajid. Ukiangalia msikiti na nyumba nyinginezo, tofauti yake ni ndogo sana, jinsi ya kujengwa, jinsi ya kuimarishwa, lakini kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala anataka atukuzwe, akaweka mfano wa msikiti iwe ni nyumba imetofautiana na nyumba nyingine, kwa sababu ndani ya msikiti anatukuzwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mahala kama pale anapotukuzwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, heshima yake ni tofauti na mahala pengine. Mfano mwingine, Mola Subhanahu wa Ta'ala amewapatia Waislamu Al-Qur'an Al-Karim, kitabu kitukufu cha Qur'an. Maneno yaliyomo ndani ya Qur'an ni maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Waislamu wanatakiwa waitukuze Qur'an, waiheshimu Qur'an, wakifahamu ya kwamba wanapoitukuza Qur'an ndio wamemtukuza nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanapoiheshimu Qur'an ndio wamemheshimu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo ikawa wanazuoni kama mfano wa al-Imam an-Nawawi akawa anasema ajma'a al-muslimun ala wujubi ta'dhim al-Qur'an al-Karim ala al-itlaq. Wanazuoni kwa kauli ya ijma' wamekubaliana kwamba Waislamu ni lazima waitukuze Qur'an tena kwa itlaq, wa tanzihihi wa siyanati, vile vile wahakikishe kwamba wanaihifadhi Qur'an isiharibiwe, isidharauliwe, kwa sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na maneno kama yale wanapoyatukuza ni kama wamemtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikitoa tu mfano wa kuonyesha Waislamu walivyokuwa wanaitukuza Qur'an, Al-Imam al-Bukhari kuna wakati alikuwa anaswali, alivyokuwa anaswali akatambaliwa na mdudu, yuko ndani ya swala anaisoma Qur'an. Alivyoanza kuumwa na yule mdudu, mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka mara ya 17, na al-Imam al-Bukhari anaendelea kuisoma Qur'an. Akasoma Qur'an, akamaliza swala yake. Baada ya swala ndiyo akaita kijana wake akamwambia, hebu angalia ni mdudu gani aliyekuwa yuaniuma, kwa sababu sikutaka kushughulika na mdudu nikaacha Qur'an, na nimependelea Qur'ani kama hii kwa sababu ya kuiadhimisha, ndiyo kumwadhimisha Allah tabaraka wa taala. Nimeona niendelee kuisoma Qur'an bila kujali uchungu wa mdudu anayeniuma. Taadhim ya Qur'an Ni kumwadhimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuiheshimu Qur'an ni kumheshimu Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mifano kama hii Waislamu iko mingi. Chochote ambacho Allah Tabaraka wa Ta'ala amekiwekea heshima, ni lazima kwa Waislamu na wao kitu kile wakiheshimu, kwa sababu wanapokiheshimu wamemheshimu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya Qur'an, ndani ya Surat Ali Imran, Mola ametuambia qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Miongoni mwa kumwadhimisha Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kumwadhimisha Mtume Muhammad. Miongoni mwa kumheshimu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kumheshimu Mtume Muhammad. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana mambo mengi sana ambayo kwamba amefanyiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni miongoni mwa njia za kufundisha sisi Waislamu kwamba huyu mtume wenu amepewa heshima ya hali ya juu, kwa hivyo na nyinyi muheshimuni mtume wenu, ikiwa ni miongoni mwa njia za kumheshimu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, tuko ndani ya mwezi wa Rajab. Sisi sote tunajua hivyo. Tuko ndani ya mwezi wa Rajab. Na huu mwezi wa Rajab ni miongoni mwa miezi ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaagiza Waislamu waiadhimishe, kwa sababu katika kuadhimisha kilichoadhimishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa umemwadhimisha Allah. Katika kuheshimu chochote kilichopewa heshima na Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa unamheshimu nani? Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya Surat At-Tauba Mola amefahamisha inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Mwenyezi Mungu ndiye aliyeitaja hii Rajab, hata kama hajaitaja kwa jina. Aliposema minha arba'atun hurum, Mtume kazi yake ilikuwa ni kufasiri Qur'an. Akasema thalathun mutawaliyat dhul qa'dati wa dhul hijjati wal muharram wa Rajab fard. Hiyo ni tafsiri ya Mtume kutuelezea minha arba'atun hurum, akataja mwezi wa Rajab. Na Waislamu mara nyingi huwa tunajigamba sana, tunasema sisi ni ahlul kitabi wa sunna. Ahlul kitabi ni kwamba tuko na Qur'an, kama ni sunna tuko na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa mwezi wa Rajab ulivyozungumziwa na kitab minha arba'atun hurum, ulivyozungumziwa na sunna wa Rajab fard. Mwezi wa Rajab ukifuatilia tarikhi na historia ya Mtume, jambo la kwanza kabisa ambalo Mola Subhanahu wa Ta'ala alipendelea lifanyike ndani ya mwezi wa Rajab ni kujalia nutfa ya Mtume Muhammad ikatoka kwa baba yake Abdullahi na ikaingia kwa rahim na uzao na womb ya Sayyidatuna Amina ndani ya mwezi wa Rajab. Kuconceive Amina, kumpata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa ni ndani ya mwezi wa Rajab. Na ukitaka kufuatilia unaweza fuatilia tu Rajab, Shaaban, Ramadhan, Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, miezi 9 Mtume amefanyaje? Amezaliwa. Ndani ya Rajab Mola Subhanahu wa Ta'ala akajalia miongoni mwa mambo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia huu mwezi uwe ni mwezi wa kutukuzwa na kuheshimiwa, ni kwa yale aliyoyafanyisha ndani ya mwezi huu kupatikana.
Mara nyingi tunasikia kuna safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam inayoitwa Rihlat al-Isra'i wal Mi'raj, safari ambazo mara nyingine wanazuoni wanasema ni 2 in 1, safari ya Isra ya ardhini na safari ya Mi'raj ya mbinguni. Safari hii kwa muda mchache ambao kwamba nitachukua, Mola Subhanahu wa Ta'ala amependa kuonyesha Waislamu kwamba huyu mtume wenu si wa kawaida, na akafanya mambo ambayo kwamba kweli ukiangalia utaona Mtume Muhammad si wa kawaida, na ni ndani ya hii safari. Mara nyingi sisi watu wa kawaida tumezoea kufanya mambo yetu ya kikawaida, lakini mtume alivyokuwa siye mtu wa kawaida, na safari yenyewe ikawa inaandaliwa na ambaye siye wa kawaida, ikawa safari yenyewe pia nayo siyo ya kawaida. Rihlatul Isra ni safari imeandaliwa na Allah Jalla Jalalu. Mwenyezi Mungu ndiye aliyeiandaa safari hii. Kwa hivyo kama muandalizi ni Allah, bila shaka maandalizi pia nayo hayatakuwa ya kawaida. Na ushahidi ni gani? Wakati mtume aliposafiri Isra, alipokwenda Mi'raj, alivyorudi, wakati alipokuwa anawahadithia Makureish kwamba nimeenda Baitul Maqdis Palestine, nimepelekwa na mbinguni na nimerudi tu hii alfajiri, Makureish hawakukubali. Kwa sababu ya nini? Wao ni watu wa kawaida, na safari walizozizoea ni safari za kawaida, lakini mtume siye binadamu wa kawaida, na safari aliyoenda pia nayo siyo safari ya kawaida. Hebu iangalie hii safari Muislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyozungumza. Kwanza amesema subhan. Kalima ya subhan ni kalimatu tanzih, ni kalimatu tashrifia. Katika hizi maneno ambazo kwamba mara nyingi tunazisema Waislamu, kuna wakati unaweza patwa na jambo subhanallah, huwa ni ya nini? Si ni taajub, umestaajabu, ni jambo kubwa sana. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala, yeye kuna jambo ambalo kwamba ni la ajabu kwake? Hakuna. Qur'ani tumeletewa sisi ili tuisome ndio tujue mtume ni nani. Hii safari ya Isra tayari ni safari ya maajabu, sio safari ya kawaida. Mola aliposema subhanalladhi, alladhi ukienda kwa nahu ni ismul mausul, kumaanisha kuna jina pale halijatajwa ambalo kwamba linaungana na hii alladhi. Subhanallah, ametakasika, ametukuka, ameadhimika Mwenyezi Mungu alladhi ambaye asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Kwa ufupi wa Islamu, safari kama hii ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala aliiandaa kwa njia ya taadhim na njia ya tashrif. Angalia maandalizi aliyofanya Mola Subhanahu wa Ta'ala kuthibitisha kwamba hii siyo safari ya kawaida. Kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala alileta malaika ambao sio wa kawaida. Alimleta Jibril, alimleta Mikail, alimleta Israfil. Hawa ndiyo malaika watukufu kushinda malaika wengine. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam safari yake ikawa inaanza katika Mahala ambapo kwamba si pa kawaida ndani ya Al-Masjidul Haram kuna msikiti duniani kushinda msikiti wa Makka. Safari imeanza mahala ambapo kwamba si pa kawaida. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa yuko wapi wakati alipokuja Jibril? Yuko kwenye Al-Kaaba. Al-Kaaba ni mahala pa kawaida. Sasa hivi tutaswali na tutaelekea wapi? Al-Kaaba. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, angalia yale maandalizi, ndio utajua safari hii sio ya kawaida. Ulitolewa moyo wake na ukasafishwa na maji ya aina gani? Keringet. Maji gani? Naam, maji ya Zamzam ni maji ya kawaida. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameletewa mnyama ambaye ndiye atakayetumia kama kifaa cha kusafiria. Jina lake anaitwaje? Buraq. Buraq, tunavyojua kila jina lina maana yake. Buraq min albarq. Barq kule kwetu huwa tunasema ni pepe, au tunaweza sema ni sparks, cheche zile. Mwendo wa cheche huwa unakuwaje? Mfano tu, unapotaka kuwasha hii taa, hii tube, unapobofya ile switch, ukibofya hivi tayari moto umefanyaje? Ndiyo maana ya barq, mwendo wa kasi wa aina hiyo. Buraki mwenyewe ni mnyama, lakini ana sifa za ndege. Ni mnyama, ana miguu minne na bado ana mbawa. Yote ni kwa sababu ya nini? Kuongeza spidi zake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatakiwa apeleke safari ambayo kwamba hatachoka. Mtume huyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam jinsi alivyokuwa anabebwa na Buraq, ukiangalia spidi yake walivyoizungumzia wanazuoni, mahala ambapo kwamba ataweka macho ndiyo mguu unakanyaga. Kuna spidi ya aina hiyo kweli duniani? Hata zile train ambazo kwamba ni electric, nasikia zinaenda saa ingine 300 kilometers per hour. Juzi juzi wamegundua wengine wakatengeneza ya 600 kilometers per hour, lakini haifikii nani? Buraq. Kwa heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Buraki kama huyu akawa amepewa instructions na Mola Subhanahu wa Ta'ala jinsi atakavyokuwa anambeba Mtume, kwa sababu ni safari ya duniani, kuna mabonde, kuna mashimo, kuna milima, hakuna safety belt, isipokuwa tu ni yeye Buraki mwenyewe ajicontrol. Akifikia mahala kuna shimo, miguu yake irefuke, ili Mtume abakie vile vile, kwa sababu ya heshima yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati Jibril alipomleta Burak kwa Mtume, Burak kwa sababu amezoea kutumiwa na manabii, hata Nabii Ibrahim alikuwa akitembea na Burak. Sasa alipoambiwa kwamba leo utapandwa na Mtume Muhammad, Burak anavyosikia habari ya Mtume Muhammad kidogo akaanza kusita sita, kusita sita, anatokwa na kijasho Burak. Sasa kwa wasioelewa wanasema kwamba Burak alikuwa na jeuri, alikuwa na kiburi. Kwa nini apandwe na Muhammad? Kwa sababu Jibril alayhi salatu wassalam alimtolea maneno Burak, akamwambia ewe Burak, ma rakibaka khalqun akramu min Muhammad, hujawahi kutumiwa wewe wala kupandwa na mtu mtukufu kuliko Muhammad. Lakini unaposoma inabidi saa nyingine usome ukiwa na adabu. Burak alivyokuwa ameanza kusitasita ni kama tu vile unavyomuona mtu aliyejawa na mapenzi. Aliyejawa na nini? Na mapenzi. Unapomuita anakuja tu namna hiyo, si lazima aringeringe kiasi, lazima ajisikie, kwa sababu anapenda mapenzi ya dhati.
Na ile kuringa kwake, kutingika kwake ni kwa sababu ya mapenzi. Na mfano huu ukisoma tarikh utakwenda kuona kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wakati Mtume alipokwenda na masahaba akawa anawaonyesha Jabal Uhud, akawaambia Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, hili jabali la Uhud ni jabali ambalo kwamba sisi twalipenda nalo latupenda. Ikafikia siku Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawa ni yeye na Sayyiduna Abu Bakar na Sayyiduna Umar na Sayyidina Uthman wakapanda mpaka juu ya Jabal Uhud. Walipostakiri juu juu ya kilele cha Jabal Uhud, jabali likaanza kufanyaje? Kutingisika. Linatingisika kwa sababu ya nini? Linafurahika. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alizungumza na Jabal Uhud, akaliambia ya Uhud uskun, ewe Jabal Uhud tulia, inna alayka nabiyun wa siddiqun wa shahidan, fahamu juu yako kuna mtume, kuna na Abu Bakar, kuna na Umar, kuna na Uthman, usije ukatuangusha kwa mahaba yako. Ndio wanazuoni wakaja wakafasiri ya kwamba kutingika kwa hili Jabal Uhud ni kwa sababu ya mapenzi ya Mtume na Abu Bakar na Uthman na Umar, kama jinsi ilivyokuwa kwa Buraq wakati alipoambiwa kwamba apandwe na Mtume akawa anatingika. Wanazuoni wakasema ile ya Buraq ilikuwa ni hazzatu tarab, sio hazzatu ghadab. Ilikuwa ni kutingika kwa sababu ya furaha, sio kutingika kwa sababu ya nini? Ya hasira. Na yeyote anayejawa na mapenzi utamwona lazima haachi kuringa, haachi kuringa. Buraki kama huyu Waislamu alimbeba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwa kila aina ya heshima mpaka akafika kwenye msikiti wa Aqsa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipofika kwenye msikiti wa Aqsa, na nataja tu mufradati ya baadhi ya vitu pale kwenye msikiti, kuna wanawake watukufu sana ambao kwamba walikuwa pale kwa lengo na wao angalau waweze kumwona nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Mtume aliwawevu akawatolea nini? Salamu. Kila kitu ambacho kwamba kimepatikana ndani ya hii safari ni kitu kitukufu kwa ajili ya kutukuzwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyoletewa Mi'raj. Na utashangaa kwa nini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenda zake mbinguni ilikuwa kuna dharura ya kupitia Al-Masjidul Aqsa. Ni kwa sababu Al-Masjidul Haram na Al-Masjidul Aqsa wakati ule ndiyo misikiti ambayo kwamba ilikuwa iko duniani, misikiti iliyobarikiwa, barakna ma haula. Kisha hivyo hivyo Nabii Isa alayhi salatu wassalam, tunafahamu, tuna habari kwamba na yeye alipokuwa anarufaishwa, alirufaishwa akiwa iko wapi? Al-Masjidul Aqsa. Kumaanisha kwamba pale ndiyo mahala ambapo kwamba si kawaida hata hizi ndege huwa zina pathway yake ya kwendea, si ndio? Kumaanisha pale ndiyo mahala manabii huwa wanapitia wakienda mbinguni. Naam, ile Miraj ambayo kwamba aliletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ukiichunguza pia nayo vipando vyake kwenda mpaka kufikia mbinguni, ilikuwa ni vipando vimewekwa kwa njia ya tashrif. Minerals ambazo kwamba zimetumika kutengenezea Miraj ni zile za hali ya juu, kwa sababu anayekuja ni mtu wa hali ya juu. Kufikia katika mbingu, ukiangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amewekewa manabii na mitume ambao kwamba watampokea. Adamu alayhi salam mbingu ya kwanza, Isa na Yahya mbingu ya pili, Yusuf mbingu ya tatu, Idris mbingu ya nne, Harun mbingu ya tano, Musa mbingu ya sita, Ibrahim mbingu ya saba. Haya mambo yote ukiyachunguza ndivyo yanavyofanywa kwa wakati wetu wa leo hapa duniani, kwa kila mtu ambaye kwamba anapewa heshima. Hata rais akishuka, si kuna watu wamejipanga kwenye mstari kwa lengo la kufanyaje? La kumlaki. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alivyofika katika wingu wa saba, akaachana na Nabii Ibrahim, akaenda mpaka akafikia mahala panaitwa Sidratul Muntaha.
Chochote kinachotoka duniani kinakomea pale, na chochote kinachotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala huishia pale, ndio kutoke orders za kuteremka duniani. Huyu Jibril, Mikail, Israfil, wao ni malaika watukufu, wote wametoka na mtume tangu Makka mpaka Jerusalem mpaka wamefika pale. Walipofikia kwenye Sidratul Muntaha, Jibril alayhi salatu wassalam anamwambia mtume, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, kila mmoja ameumbwa na amepewa kiasi chake, kila mmoja ako na level yake, kuna boundaries katika maisha. Jibril anamwambia mtume, hapa nilipofikia, pamoja na kuwa mimi ni malaika, lakini siwezi enda mbele. Lakini wewe Muhammad, lau utanyanyua nyayo yako utakwenda, utakwenda mpaka anapotaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Inatufundisha nini? Kila mmoja ako na space yake, tuheshimiane. Sinamaanisha hivyo. Jibril amejiheshimu, amefikia mahala anamwambia mtume, mimi ndio mwisho hapa. Kwa tuwe na boundaries. Ndiyo maana yake kwamba kila mmoja ajue mahala pake, kama Jibril alivyojua mahala pake ni pale na akakoma. Na hata katika maisha yetu tunavyoishi na jamaa zetu, tunavyoishi katika jamii, kila mmoja ajue space yake, ajue limit yake, ajue level yake, na maisha yatakuwa mazuri. Waislamu, safari hii ni ndefu sana, muda hauniruhusu, ila tu Mola Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amemchagua mtume kumkirimu na kuonyesha taadhimu yake na tashrifu yake na takrimu aliyompatia kwetu sisi Waislamu, ili tumjue mtume ni nani, cheo chake ni gani, daraja yake ni gani, ili wakati tunapomwadhimisha mtume tumwadhimishe kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomwadhimisha. Mwishowe Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda mpaka akakutana na Mola wake, na yale maandalizi aliyokuwa amemwandalia ilikuwa ni kumpatia ibada ambayo kwamba ndiyo ibada kubwa kushinda ibada zote, nayo ni ibada ya swala. Nitakomea hapo nikisisitiza tu katika kumwadhimisha mtume ni kuhakikisha tunaiadhimisha ile ibada ambayo hakupewa hapa duniani, ilibidi afungiwe safari, ibada ya swala. Ibada nyinginezo, saum alipewa akiwa Madina, haji alipewa akiwa Madina, zote zimeshukia hapa duniani, lakini ibada ya swala ilibidi Mtume sallallahu alaihi wasallam aende mbele ya hadhratun ilahia ndiyo akakabidhiwa swala. Tuangalie matatizo ambayo kwamba yanatokea kwa wale ambao kwamba labda ni wavivu ama wanadharau swala. Tusijiangalie sisi tu, angalia swala inavyoswaliwa. Hakuna kiungo kikubwa cha sala kama sajda, na yule ambaye kwamba tunamlaani kila mara, Iblis laanatullah, inasemekana mbeleni alivyokuwa yeye anatii sana amri za Mungu, akawa anasujudu sana mpaka akafikia wakati akaitwa Aba Sajida kwa sababu ya sujud. Lakini leo hii ni laanatullahi kila mara, a'udhu billahi mina shaitani rajim, kwa sababu ya sajida tu. Kwa Waislamu, najihusia na kuwahusia kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ni kutukuza kile ambacho kwamba yeye ilibidi afungiwe safari akaenda kukipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni ibada ya swala. Na sana sana alivyokuwa anatuhimiza masala ya swala, kuna udhuru mwanaume asiswali. Naam, mwanaume wa Kiislamu anaweza patwa na udhuru kwamba asiswali. Nani anaweza kuwa na udhuru wa kutoswali? Si mwanamke. Kuna time anafikia hawezi, lakini mwanaume twende tuswali, mimi siko sawa. Huko sawa uko na nini wewe na ni mwanaume? Tuko pamoja? Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuisimamisha swala, tuweze kuadhimisha kile alichokiadhimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuweze kuadhimisha kwa lengo la kumwadhimisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.